Hili ni pumziko la Mungu kutoka kwa Pasta Andegunyu, linazungumza kuhusu uwepo sehemu ya 7. Bila shaka popote pale upo kwa kuwa umetambulika. Popote pale upo kwa kuwa umetambulika na umekuwa ni wa uwepo wa yule aliyekutambua. Upo kwa kuwa umetambulika na umekuwa ni wa sura ya yule aliyekutambua, kwa kuwa kila anayekutambua hukutambua kwa sura yake. Kila anayekutambua hukutambua kwa sura yake. Kila anayekuona anakuona kwa sura yake, na kufanya uwepo wako upo kwa kuwa umetambulika kwa sura ya yule aliyeutambua, ikimaanisha uwepo wako ni sura ya yule aliyoitambua. Kwa neno moja ni pumziko au sura moja ya yule aliyoutambua, na kufanya uwepo ndio umekuwa taifa, uwepo ndio kijiji, uwepo ndio mtoto, uwepo ndio mkubwa, uwepo ndio dunia, uwepo ndio kijiji au ukoo, uwepo ndio kabila, uwepo ndio chochote kile kwa kutambua kwake au kwa kutambulika kwake. Uwepo ndio pumziko, ikimaanisha kwamba sura moja, mamlaka moja, taifa moja, kijiji kimoja au sura moja kwa neno moja, na kufanya popote pale ulipo ndiyo iliyo mamlaka moja, ndiyo iliyo kijiji kimoja, ndiyo iliyo taifa moja, ndiyo iliyo familia moja, ndiyo iliyo pumziko, yani sura moja ya chochote kwa kukutambua kwake, ya chochote kwa kukutambua kwake, kwa kuwa upo, kwa kuwa umetambulika. Narudia, upo kwa kuwa umetambulika, nawe kuwa ni sura ya yule aliyekutambua. Ni mzazi, basi wewe ni sura ya mzazi aliyekutambua. Ni mtoto, wewe ni sura ya mtoto aliyekutambua. Ni yule kuwa ni sura ya yule aliyekutambua. Ni mwanamume, ni sura ya yule aliyekutambua. Ni mwanamke, ni sura ya yule aliyekutambua. Ni familia hiyo, ni wa familia hiyo kuwa ni wa familia hiyo iliyokutambua. Ni wa ukoo huo kuwa ni wa ukoo huo uliokutambua. Ni wa taifa, ni wa kijiji au vyovyote, kuwa ni wa huyo aliyekutambua. Na kwa jinsi hiyo wewe ndio kuwa pumziko la huyo aliyokutambua, yani pumziko la uwepo. Kwa neno moja, sura moja iliyopo, mamlaka moja iliyopo, kabila moja liliyopo, taifa moja lililopo, vyovyote jinsi vile uliopo. Kwa maana kuu hapo ulipo, uwepo huu ulionao ndiyo mamlaka moja iliyopo, taifa moja lililopo, kabila moja lililopo, katika jinsi ya jina ya kuitwa kwako au jinsi ya jina ya kila ulivyo. Ni uwepo. Uwepo ndio.
Maisha, ndiyo pumziko, yani sura moja, ikimaanisha uwepo wako hapo ulipo ndio sura moja ya kila kilichopo kwa kukutambua. Uwepo wa kila kitu ndio sura moja ya kila kitu kwa kukutambua kwake, ikimaanisha baba akikuona anajiona, mama akikuona anajiona, mtoto akikuona anajiona, mke akikuona anajiona, mume akikuona anajiona yeye. Chochote kikikuona kinajiona chenyewe, kwa kuwa ili chochote kiishi ni lazima kiwe kimoja, na kufanya uwepo wako hapo ulipo upo ni moja, kwa kuwa umetambulika na mmoja. Baba mmoja, mke mmoja, mume mmoja, taifa moja, chochote kimoja, Mungu mmoja, mamlaka moja, chochote katika jina kimoja, nawe kuwa ni sura ya kimoja, sura ya kila kimoja katika jina au jinsi hiyo ulivyo popote pale. Yani uwepo wako kuwa ndio ulio pumziko la kila chochote kilichopo. Ndio maana ulipo umeitwa ni pumziko, yani sura moja. Mtoto aliye pumziko, yani sura moja. Baba aliye pumziko, yani sura moja. Mama aliye pumziko, yani sura moja. Ofisi iliyo pumziko, yani sura moja. Utawala ulio pumziko, yani sura moja. Na hii ndio maana kwamba ufalme umeitwa pumziko, utawala umeitwa pumziko, ikiwa na maana sura moja katika uwepo huo tu. Ndio maana hacha niseme tena kwamba upo kwa kuwa umetambulika. Upo kwa kuwa umetambulika na kuwa ni wa yule aliyekutambua, au ni sura ya yule aliyokutambua. Baba akikutambua, basi ni sura ya baba aliyokutambua. Mama akikutambua, basi ni sura ya mama aliyokutambua. Mume akikutambua, ni sura ya mume iliyokutambua. Mke akikutambua, akukuona, ni sura yake yeye aliyekutambua. Kwa kuwa chochote ili kikutambue kinakutambua kwa sura yake, au kwa neno moja, uelewa wake wa jinsi yake. Baba anakutambua ni mzazi kwa kukuzaa. Mama anakutambua ni mtoto mzazi kwa kuwa katika tumbo lake. Yule anakutambua we ni mtoto kwa kuwa ni mtoto kwa umri, na kufanya kila mmoja jinsi alivyokutambua. Amekutambua kwa sura yake moja tu, na kufanya wewe kuwa ni sura moja ya kila mmoja. Uwepo huu kuwa ni sura moja ya kila mmoja, haijalishi ni wapi, haijalishi unaonekanaje, haijalishi uko vipi, lakini kwa uwepo tu ni sura moja ya kila mmoja, ikimaanisha uwepo huu ndio sura moja, mamlaka moja, taifa moja, kabila moja, kijiji kimoja, yani pumziko moja. Jinsi hivyo kwa uwepo ulipo, kwa kuwa ili uwepo popote ni lazima utambulike, si na kimoja na chochote. Ili uwepo katika taifa, ujue umetambulika na taifa lote, ikimaanisha ni sura Ya taifa lote, ya kila mwenye yupo katika taifa, dunia, anga au popote pale, na kwa jina moja. Ili uwepo popote ni lazima uwe umetambulika na uwepo wa chochote, na kwa jinsi upo hapo tayari umetambulika na chochote popote, pasipo kujalisha ni wapi, na umetambulika kwa jinsi yake ya kukutambua, ikimaanisha wewe ni sura yake yeye aliyekutambua, ikimaanisha ni picha yake yeye aliyekutambua na kufanya ulipo popote kuwa ni sura moja, uwepo huo kuwa ni sura moja ya baba, si ya mama. Narudi hapa, ni sura moja ya baba, ni sura moja ya mama, ni sura moja ya mtoto, ni sura moja ya mke, ni sura moja ya mume, ni sura moja ya biashara, ni sura moja ya kazi, ikimaanisha ulivyo ni sura moja ya kila chochote kilichopo kwa jinsi hiyo, ya kila kimoja kilichopo kwa jinsi hiyo, kwa uwepo huo tu. Na si hadi useme wewe ni wa huku, wewe ni wa huku, kwani wewe si wa baba tu, bali ni sura moja ya baba. Si hadi ufanye kile na kile ndio uwe wa taifa hilo, ndio uwe wa kijiji hicho, ndio uwe wa kabila hilo, ndio uwe wa hicho, bali kwa jinsi ulivyo tayari wewe ni sura moja, mamlaka moja, taifa moja la chochote, la uwepo wa chochote. Basi ninasema kuhusu uwepo ndio ulio pumziko, ikimaanisha uwepo wako ni pumziko. Ukiitwa mtoto ni pumziko, ikiitwa baba ni pumziko, ikiitwa mtoto ni pumziko, ukiitwa taifa ni pumziko, ukiitwa katika jinsi yoyote hapo ni pumziko, kwa kuwa unaitwa, umeitwa kwa sura ya yule aliyekuita, ikimaanisha ni yule aliyokuita amejitazama, yule aliyekuona amejitazama. Ukiitwa baba, yule aliyokuona amejitazama kuwa yeye ndio baba. Ukiitwa mama, yule aliyokutazama amejitazama, na kufanya kila jina, kila jinsi, kila muonekano ni pumziko, ikimaanisha sura moja, yani uwepo. Uwepo ni pumziko, ikimaanisha sura moja ya kila jina, ya kila jinsi, ya kila anayekuita. Kwa kuwa yoyote anayekuita anakuita kwa sura yake, anakutazama katika sura yake. Akikuita mwizi, basi ni yeye amejitazama katika fikra na tafakari, mwizi ukoje. Akikuita mchawi, basi ni sawa, kwa kuwa ni yeye kajitazama katika fikra na mawazo, ani jinsi alivyo kwa usahihi. Akikuita fulani, ndivyo, kwa kuwa ndivyo ulivyo, yani yeye alivyo, nawe ni kioo cha kujitazama kwake, yani ni sura moja ya kuonekana na yeye. Kwa hiyo chochote kinachokuja kukuita Kinakuja kujitazama sura yake na kuketi na wewe siku zote, kwa kuwa chochote kinachokuita katika jina lolote, kinachokutambua katika jinsi yoyote, kinakutambua kwa sura yake kiliyoisimamia, kwani chenyewe ndiyo sura hiyo. Ndio kinakuita, kinakutambua kwa sura yake, kwa kuwa chenyewe ndiyo sura hiyo. Na kufanya katika uwepo, si shaka uwepo huo ndio pumziko. Uwepo huo ndio pumziko, ikimaanisha sura moja, mamlaka moja, utawala mmoja. Pumziko ikimaanisha sura moja katika jinsi yoyote ya kuitwa, ya kutambulika, ya kuonekana, kwa kuwa upo, kwani umetambulika, nawe kuwa ni sura ya yule aliyekutambua, ikimaanisha yule aliyekutambua ndivyo alivyojitazama katika wewe, uwepo wako ulivyo. Kwa hiyo wewe ni sura moja ya ulimwengu wote. Wewe ni sura moja ya uwepo wa chochote, na kufanya kila chochote kipo kujitazama kwako, kipo kujitazama jinsi kilivyo, na kukuita kwa jina, kwa jinsi sawasawa na kukutambua au kukutazama kwake. Ni pumziko la Mungu lipo kuzungumza kuhusu uwepo, kwamba uwepo ndio pumziko, uwepo ndio pumziko, ikimaanisha kwamba sura moja katika kila jinsi ni sura moja, katika kila popote ni sura moja, nawe kuwa ni wa yule aliyekutambua, ikimaanisha ni kujitazama kwa yule anayekuona au kukutambua. Kwa hiyo usishake katika maisha yako, usishake katika kazi yako, usishake katika biashara yako, usishake katika kuwa mzazi, usishake katika kuwa mtoto, usishake katika kuwa jinsi vyovyote vya uwepo hapo ulipo, kwa kuwa ulipo ni sura moja, yani pumziko la kila kitu, na kila kitu kina haki ya kujitazama au kukutazama jinsi kilivyo. Kina haki ya kujitazama jinsi kilivyo. Mume akikutazama mwanamke akajua wewe ni mwanamke, anautazama uwanamke wake jinsi unavyoonekana. Na wewe sio muda wa kujitetea kwamba ningekuwa mwanamke ungekuwa hivyo hivyo ulivyo. Kwa kujitazama, kwa kutazamwa ni mwanamke, hivyo kwa kutazamwa ni mwanamume. Basi uwepo huu iwe ni pumziko kwako. Inakupa pumziko, inakutakia pumziko katika uwepo wako popote pale, kwa kuwa yoyote anayekutazama anakutazama kwa sura yake, ikimaanisha anaitazama sura yake. Yoyote anayekuona na kukuita kwa jina lolote hukuita kwa sura yake, ikimaanisha anaiita au anaitazama sura yake, na kufanya ulipo, kila anayekuona Anaifurahia sura yake na kukuita kwa jinsi ya sura yake ilivyo. Kwa hiyo usipigane na maneno, usipigane na majina ya kuitwa, usipigane na jinsi yoyote, bali uwepo wako ndio furaha au pumziko, yani sura moja ya kila chochote kilichopo. Basi na pumziko hili liwe katika uwepo huo popote pale ulipo, katika uwepo wa biashara, uwepo wa kazi, uwepo wa taifa, uwepo wa kijiji, uwepo wa wanamume wako, uwepo wa ndoa, uwepo wa dhehebu dini, uwepo wa wanamke wako, uwepo wa baba wewe, uwepo wa mama, uwepo wa mtoto. Kwa hiyo haupo kutetea chochote, kwa kuwa chochote kilishajitetea, bali upo kuwepo, upo kupumzika, yani kuwa katika sura moja. Na kwa jinsi hiyo ndivyo lilivyo pumziko, yani sura moja. Leo tunaishia hapa katika sehemu hii ya 7 inayoitwa uwepo. Basi usikose wiki ijayo siku kama hii ya leo kwa mwendelezo wa pumziko hili nazungumza kuhusu uwepo sehemu ya 8.